Good morning, my viewers. Good morning. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time and location. We thank God this is morning. Na tumeamka salama na vifaranga vyetu kama unavyoona. Haya ni maji ya blue. Maji haya ni glucose. GlucoChick inaitwa. Niliwaonyesha wakati fulani. Let me show you again. This is called GlucoChick. Oh. Haipo tena hapa, sijui itakuwa imeenda wapi, itakuwa kule nje. Sorry. Lakini hii ni GlucoChick. Ukiangalia clip iliyotangulia unaweza kuiona, nimeionyesha kabisa. Na sasa tayari room yetu imekamilika na vifaranga wetu tayari wameshaanza kupata chakula, wengine wamekunywa maji, wamedonoa chakula tayari wamelala, na wengine kama unavyowaona wametawanyika katika room nzima au cage nzima. Hawa ni 206. Hivyo vifaranga sita ni vya nyongeza, lakini nilivyovilipia ni 200. Yeye huwa na kawaida, wakati mwingine anakuwekea nyongeza 10, wakati mwingine sita, wakati mwingine nane hivyo, kwa sababu anajua kuna riski njiani, wanaweza wakafia wengine njiani, lakini kwa neema ya Mungu leo hii wamefika salama wote, hakijafa hata kimoja. Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, unavuka mikoa miwili hapo katikati, ndipo unafika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tuko salama sana, tunamshukuru Mungu na vifaranga kama ambavyo unaviona. Lakini haya ni maji ya blue, nimeweka glucose. Muda si mrefu nitayatoa, nitawawekea vitamini na antibiotic. Ingawa yeye ameniambia antibiotic nisiwape, tayari wamepata, lakini mimi nitaweka kwa sababu ninaona kuna kuharisha fulani. Ingawa yeye anasema sio tatizo, but me I'm very smart. I will give them antibiotic and vitamin. Then hawa broiler wana maji ya pinki. Kwa nini wana maji ya pinki? Vitamini mliowapa inaitwa Amitot. Hii vitamini mimi ndo naiona bora kuliko vitamini zote ambazo nimewahi kuzitumia. And for sure I like it. Wakati wote nimekuwa nikinunua hii tangu nilipoifahamu. Lakini vitamini ziko nyingi, ziko nyingi sana. Ila hii is one of the best. Kwa hiyo nimewapa hii kwa sababu hawa tayari walishaanza kula na kunywa muda mrefu, wana wiki moja karibu na siku kadhaa. Kwa hiyo hawajafikisha wiki 2. Na leo haya masinia nitayatoa, nitawapa hawa. Nitawapa hawa hayo masinia. Unaona nimewawekea chakula chini ili wadonoe donoe tu kwanza wajue kuna msosi. Then baada ya hapo wakishamaliza hicho chini tayari nitawawekea kwenye haya masinia. Alafu hawa sasa, hawa broiler kwa sababu tayari ni wakubwa na wanajua chakula, hawa sasa kama ambavyo mnawaona, nitawawekea chakula kwenye vyombo vyao hivi hapa. Nafikiri mmeviona, viko vitatu, naona vitawatosha sana hivi hapa. Kwa hiyo watakuwa wanadonoa humu ili kuzuia kumwaga mwaga chakula, kwa sababu sasa hizi tayari wameshakuwa wazoefu wa kuparua parua. Kwa hiyo watawekewa vyakula vyao kwenye vyombo hivi hapa. Lakini baada ya hapo masinia yangu haya yako manne, nitayahamisha yote, nitayapeleka kwa broiler ambao wako 200. Ni wengi sana. Yes, as you can see. Unapokuwa unapitia hii channel, sikiliza, jitahidi kusikiliza sana maudhui yaliyomo ndani ya hii channel, kwa sababu ni kuna kujifunza, sio tunaonyesha tu picha au video fahari. Hapana, lengo letu ujifunze na wewe siku uweze kujaribu kufuga. Usiwe mgeni sana kwenye hii fani ya ufugaji, usiwe mgeni sana kwenye hii tasnia ya ufugaji, walau uwe na ABC ya utaalamu katika ufugaji. Kwa hiyo uwe unasikiliza na kujifunza, sio unaangalia tu picha. Hapana, huwa situmi tu video. Hata nikituma shamba, kuna kitu ninazungumza pale ndani kinaweza kukusaidia wewe. Kwa hiyo pia usikilize na ujifunze. Lengo langu kubwa ujifunze. Lengo la chaneli hii ni kuonyesha vitu ambavyo vipo dhahiri, real life. Natamani niwe naweka karibu kila kitu ninachokifanya kwenye maisha yangu, lakini sasa na choose kwa sababu siwezi kuweka kila kitu kulingana na muda na pengine hata uchumi.
Sababu ili kuposti hizi video ni pesa nyingi. Asikudanganye mtu, bila 5,000 sijaposti hizi video. Lazima niwe na 5,000 niweke bando ndipo niweze kuposti. Kwa hiyo ni pesa inanifanya nikupatie wewe hii elimu. Kwa hiyo usiiache. Usiache hii elimu, jitahidi kusikiliza na kujifunza. Wakati mwingine ili uepuke kurudia rudia kuuliza uliza maswali yale yale, huwa unaandika. Una kinotebook chako, unaandika. Wakati ukifika na wewe ukianza, unafungua daftari lako. Hapa alisema hivi, hapa alisema hivi. Badala ya kuingia mtandaoni tena na wewe mpaka uingie tena kwenye bando. You can make notes kupitia hii channel. You can make notes kabisa. Kwa sababu na mimi huwa najiandaa ninapokuja kwenu, sio kwamba nakurupuka tu, no. Najiandaa kabisa. Ingawa naleta vitu ambavyo wengine wanaona anacheza, but I'm not playing for sure. Kuna kitu najua nafanya na kuna mtu najua anajifunza kutoka hapa. Kwa hiyo jifunze na uelewe. Upate elimu hii ya bure ambayo mimi nimeamua kuitoa na kukuhamasisha wewe ili uweze kufuga. Unaweza ukawa una mshahara, lakini mshahara hautoshi ndugu yangu. Hata mimi pia nina mshahara. Yaani na mimi pia nina mshahara lakini hautoshi. Lakini nikifanya hivi inanisaidia sana kuokoa pesa, kuokoa mambo mengi ambayo kifamilia yananilazimu kuyatimiza. Ikiwemo ada za watoto, chakula cha kila siku, labda vibarua ukiweka kwenye maeneo yako, lakini hela za kuku zinasaidia sana. Na pengine unaweza usiguse kabisa mshahara wako hata miezi 2 3 kwa sababu ya hela za kuku. Kwa hiyo kuku wanalipa. Asikudanganye mtu. Ukijipanga tu sawa sawa, kuku wanalipa. Karibuni sana, unaona wamependeza. Unaona rangi zao. Hawa sasa wakifika miezi 6 lazima awe na kilo 6, kilo 5. Mzito haswa. Lazima uuze 30, 35 mpaka 40 hawa kuku. Kwa na nyama yake ni ya kienyeji pure. Ni Wahindi hawa, na hii ni broiler F1. Hawa broiler pia wamegawanyika. Kuna mbegu nyingine zimechanganyika changanyika. Kwa hiyo lazima uangalie wapi unachukua vifaranga, kwa nani, ili aweze kukupa vifaranga vilivyo bora. Kampuni hii inatoa vifaranga bora, na ndio maana na mimi mara kwa mara naagiza. Hii ni mara yangu ya tatu kuchukua kampuni hii. Nakushukuruni sana, karibuni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kama nilivyosema, haya maji unayaona yana rangi hivi ni glucose, inaitwa GlucoChick kwa ajili ya vifaranga wanapotoka safari ili wapate nguvu. Then baada ya hapa nitawawekea maji yenye vitamini na antibiotic ili kwamba waweze kupata tiba kwenye matumbo yao. Hata mtoto akizaliwa anakuwa anasumbuliwa sana na tumbo. Kwa hiyo kila kiumbe anasuffocate kupitia hilo. Kwa hiyo tunawapa zile antibiotic ili kutibu magonjwa mbalimbali ambayo pengine yametokana kwenye mayai na wazazi ambao waliyataga yale mayai. Kwa hiyo yanaenda kwa watoto. Kwa hivyo tunaweka antibiotic kwa sababu maalum, na utaona wanachangamka sana. Hapa leo unaona hivi ni wageni na kuna kajoto kama wachangamsha wale.